Uliona hii kolabo ya Harmonize, Bobby Shmurda, lakini pia Bien kutoka pale Kenya?
Lakini hao wasanii wataja wote siwajui hao. Sijui hata kuwasikia hata nyimbo yao moja. Namjua Harmonize. Ila hao wasanii wa Kenya hata mmoja simjui, hata nyimbo yake moja sijui.
Hata huyu Bien yule ambaye kaimba na Harmonize.
Sijui hata kumsikia, ndio leo namsikia mtu anaitwa Bien, ndio namsikia kwako leo. Kwa hiyo hapa simjui kabisa. Yaani sijui hata kumsikia hata nyimbo yake moja.
Bobby Shmurda.
Kwa hao wasanii si Shmurda si nani, unakuta hata anachokiimba hakisense kwenye ubongo wangu kwa kufuatilia sasa. Sasa mtu anaimba ajisifia tu fulana yake, tumbo lake si limefanya nini? Mimi nakusikiliza nifanye nini bwana? Mimi na mambo mengi ya kufanya, naangalia BBC, naangalia DW, naangalia vitu vingi, naangalia documentary. Sasa mpaka nije kusikiza wewe Shmurda sio umeimba nini?
Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Umeniambia kwamba mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ama kijana ambaye ana hekima sana.
Yeah, Diamond, Konde Boy, Vanny Boy, Mbosso na mwanangu Zuchu. Yaani nisema kweli ile familia ya Wasafi. Nimewahi kukutana na vijana wenye heshima wengi. Wapo of course kina Ben Pol, kina Kala Jeremiah ambaye alikuja nyuma yetu, lakini nimewahi kuona heshima iliyotukuka kupitia Wasafi, familia ya Wasafi. Heshima yao kwangu imekuwa kubwa kila wanapokuja Morogoro. Na mimi nimekuwa nikipokea heshima yao kwa kipekee sana. Kwa hiyo nadhani huo msingi waliojenga, hata kama wana matatizo yao binafsi ndani, lakini huo msingi wa nidhamu walionayo nadhani anatakiwa iendelee. Mimi nawaga nawaambia hata vijana wengine wanaokuja kwamba wasifikiri Diamond au Konde Boy au Vanny wanafanikiwa kwa sababu wanajua sana kuimba. Sio kweli. Kuimba kila mtu anajua kuimba, wanaoimba ni wengi mno, lakini nidhamu yao. Hata kwenye mpira sio kwamba Samatta anajua kuliko Tanzania wote, ana nidhamu imemfikisha pale alipo. Hata Messi sio bora dunia nzima, wako wanajua kuliko Messi, lakini hawakuwa na nidhamu. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani wale Wasafi ni mfano wa wasanii ambao wanafanikiwa kwa vipaji, lakini zaidi kwa nidhamu walioitanguliza mbele ndio inawafikisha pale. Wako wengi ambao walikuwa na vipaji kuliko wale, lakini hawakuwa na nidhamu wakapotea, kwa sababu nidhamu ile ya kawaida ya maisha hawakuwa nayo. Hata sisi malegend, wako malegend wengi walikuwa wakali kuliko sisi, lakini hawakuwa na nidhamu, walipotea mapema tu. Kwa hiyo nidhamu ile ndio inafaa mtu aendelee. Kwa nidhamu yenyewe isiwe nidhamu ya kumzuga mwalimu darasani. Nidhamu iwepo kokote pale ulipo, iwe ni sehemu yako ya maisha nidhamu. Kwa hiyo nimekuja kuona wale wadogo wako na Konde Boy, nani Platinum, nani Simba, Diamond, Vanny Boy, wale watoto wana nidhamu ya kuzaliwa nayo na ya kulelewa nadhani. Yeah.
Siku ya kwanza ulivyomuona Harmonize ameachia nyimbo yake ya kwanza, nadhani aliachia mwaka 2016 ile ngoma yake ama collab ambayo Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz ambayo inaitwa Bado. Uligundua nini kwenye kipaji cha Harmonize baada ya kusikia ile ngoma ya Bado na Diamond Platnumz mwaka 2016?
Mimi ndio niliona ni asili ya kusini, na kusini unajua na vipaji vya kuimba sana. Mimi nilikuwa rafiki yangu mkubwa, Mungu amlaze pema, marehemu Tongolanga, ambaye ni mtu wa kusini, kila munu avina kwao. Hata nyimbo yake hata Harmonize alirudia kila munu avina kwao. Kwa nilivyomsikia kwa mara ya kwanza dogo ile nikasema da, ili zao lililo bora, ili zao bora kabisa, na mpaka nikasema kweli dhahabu hata kama ikiingia kwenye matope, mtu mwenye akili anajua hii ni dhahabu. Kwa hiyo nikagundua pia Diamond ana akili. Kwa sababu kumbuka Harmonize alipita Bongo Star Search ambayo inaonekana ya kutafuta vipaji. Lakini ikaonekana wale majaji wote kule kwa sababu waliona dhahabu ina mchanga, lakini hawakuwa na macho ya kugundua, wakaitupa. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna feki kubwa sana kwenye Bongo Star Search, kwa sababu vipaji hata kama Jeremiah ni dhahabu ambayo kule hawakuielewa. Sasa sijui ile shindano mpaka leo linaendeleaje.
Mwanamuziki kuimba lugha ya Kiingereza ndo njia sahihi ya kupeleka muziki wake international?
Muziki hauna lugha, wadogo wanadanganyana sana. Muziki hauna lugha. Muziki ni hisia. Hisia inatoka kwenye melody ya mtu na kile ambacho kwa mfano nakwambia mimi nimeimba nyimbo ya msiba huku nalia. Unadhani akiona mzungu, akiona si Mchina, hatajua nyimbo inahusu nini? Atajua kama inahusu nini? Uchungu. Inahusu nini? Kifo. Hata asipoona video, akiona tu inavyoimba, fanya nyimbo moja ya Papa San, msanii mmoja wa Jamaica wa zamani, Papa San aliimba nyimbo nzima analia. Sisi tuliipenda sana. Au mimi mfano napenda nyimbo kama zile nyimbo, sio mimi, watu ile Premier Gauo. La mina nena yo, ile nyimbo imevuma dunia nzima. Kila mahali imevuma. Unaelewa lugha maana yake ni nini? Unaelewa ile lugha? Tunapeleka muziki ya kina Koffi Olomide, kina Bozi Bozi. Toka zamani wazee wanapenda Kongo kinoma, walikuwa wanaelewa lugha. Kwa muziki sio lugha. Muziki ni ile hisia unazozivaa kwenye kufikisha ule ujumbe. Kama ni nyimbo ya furaha, ukionyesha ile furaha yako, mtu atasema hii nyimbo inafurahisha, ataisikiliza.
Kama ni nyimbo ya huzuni, ukionyesha ile feeling yako ya mwisho, mtu atasikiliza. Lugha ni kitu cha mwisho kwenye mziki. Kwa hiyo kudanganya kama Kiingereza, watu kama wanaimba Kiingereza na kiendi kokote. Kwa mfano wasanii wetu hapa wako wana nyimbo ambazo za Kiswahili zimevuma sana kuliko walizoimba kwa Kiingereza. Ni wangapi wako? Wengi. Kwa mfano mfano Alikiba aliwahi kuimba nyimbo na R. Kelly. Na anajua ile nyimbo. Si R. Kelly msanii mkubwa, wakaimba nyimbo moja walishirikishwa wengi tu, lakini nani anajua ile nyimbo? Ila ukienda kwenye Cinderella, nani asiyejua? Unajua Mac Muga, nani asiyejua? Lakini ile Kiingereza nani anaijua? Si Kiingereza kile. Kwa mimi nadhani waache kudanganyana. Sometimes ndio maana napenda kuwaambia kwamba wajaribu kuwa na masikio kama ungo na midomo kama visoda. Yaani wapende kusikiliza kuliko kuongea ili wazidi kujifunza vitu. Hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikwamisha wasanii wa zamani kuto kufanya collab na wasanii wakubwa huko nje, Marekani, Uganda, Kenya, wapi ama na tuseme mataifa makubwa huko mbele?
Teknolojia imekimbia haraka sana. Sisi wakati wetu kama nilivyosema hata video ilikuwa hamna. Natumia tape tu. Lakini leo hii teknolojia ni mtandao. Ina maana kile ambacho anakitazama Mtanzania leo hii kwenye mtandao fulani ndo anachokiona Marekani leo hii. Kwa hiyo imewarahisishia sio tu kwa kushirikiana na wasanii wa nje, hata kwenye masoko pia. Imefanya wasanii pia uchumi wao umeongezeka, ila pia ukaribu wao na wasanii wa nje umeongezeka kwa sababu wanaweza kuwaona, wanaweza kuwasiliana nao kupitia teknolojia ya mtandao, imekuwa haraka. Ila zamani ilikuwa ngumu kwa sababu kila kitu lazima ukifuata kutuma nyimbo yenyewe Dar es Salaam unaituma kwa basi. Umeona bwana, hamna chochote, hamna njia nyingine, lazima uchukue CD au tape uibebe uende nayo kumkabidhi presenter. Lakini leo hii mimi niko nyumbani naweza kusambaza nyimbo zangu dunia nzima nikiwa hapa nyumbani kwangu kwa kiganja changu cha mkono tu. Kwa teknolojia imekimbia haraka, ndio maana leo wasanii wanafanikiwa kufanya collab za namna hiyo kwa sababu teknolojia imekuwa rahisi. Ya, zamani ilikuwa hamna hiyo.
Uliona hii collab ya Harmonize, Bob Shmurda, lakini pia Bien kutoka pale Kenya?
Lakini hao wasanii wataja wote siwajui hao. Sijui hata kuwasikia hata nyimbo yao moja. Namjua Harmonize. Ila wasanii wa Kenya hata mmoja simjui, hata nyimbo yake moja sijui.
Bien yule ambaye kaimba na Harmonize.
Sijui hata kumsikia, ndio leo namsikia mtu anaitwa Bien, ndio namsikia kwako leo. Kwa hiyo hapa simjui kabisa. Yaani sijui hata kumsikia hata nyimbo yake moja.
Bob Shmurda.
Kwa hao wasanii si Shmurda si nani, unakuta hata anachokiimba hakisense kwenye ubongo wangu kwa kufuatilia sasa. Sasa mtu anaimba ajisifia tu fulana yake, tumbo lake si limefanya nini? Mimi nakusikiliza nifanye nini bwana? Mimi na mambo mengi ya kufanya, naangalia BBC, naangalia DW, naangalia vitu vingi, naangalia documentary. Sasa mpaka nije kusikiza wewe Shmurda sio umeimba nini? Kidogo inakuwa ngumu sana. Sikogo huko yani.
Master J alizungumza kwamba Harmonize hajui kuimba Kiingereza, hajui matumizi ya grammar.
Jay katoka Uingereza, kaishi Uingereza. Kwa sababu mimi kumbishia mimi mtu wa kupolini na kwa kazi. Jay amekaa. Jay mimi nakumbuka mimi ni producer alionitoa yule. Producer wa maisha yangu mimi ni watu wengi wanamtazamaga P-Funk. P-Funk mimi sio producer wa maisha yangu. Producer wa maisha yangu mimi ni Master J. Ndio ambaye siku naongeza vocal na Sugu nilikaribia kushindwa nyimbo ya kwanza. Nilikuwa na Studio Fever. Lakini Master J akamwambia Sugu wewe toka nje mwache udogo nikae naye. Kwa hiyo nikabaki mimi na Master J na tutele mpaka ikalikuwa nimeweza. Kwa hiyo mimi ndio producer wa maisha yangu. Wakati huo Master J katoka Uingereza, ni sound engineer yule. Sio producer kutokujifunzia kanisani yule. Kama kajifunza keyboard kanisani naye ni producer, hapana. J ni sound engineer. Kwa na kwenye Kiingereza yule kakaa Uingereza. Kwa kama kakaa Uingereza muda mrefu, kaja hapa Kiswahili akijui vizuri yule Mchaga.
Aliniambia kwamba kasoma wa nje yule.
Ikasoma nje muda mwingi, kaja hapa engineer full yule pale. Kwa hiyo ukisema kwamba kasema Harmonize hajui kutamka grammar, sio uongo. Kwa sababu yeye anajua kuliko mimi, kuliko mtu ambaye yani anaongea kitu ambacho ni cha kweli. Kwa hiyo huwezi kumbishia je kwenye kila kitu kwenye upande wa Kiingereza, kusema kweli yuko sahihi, lakini kwa sababu lugha sio lazima kutamka zile grammar zilivyo. Sababu hata mzungu anakuja hapa anaimba Kiswahili, mbona anaimba nilikuja kesho. Lakini sasa huyu kwa Harmonize nitakuja kesho. Kwa hiyo haimati sana kwangu mimi nadhani.
Tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa mashabiki zako, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, hasa wale watu ambao wanatamani kupata vitu vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwa mashabiki wangu mimi nawaambia kitu kimoja, wasikae wakasema kwamba labda tufanye muziki. Nilishawahi kuimba kwenye nyimbo yangu ya mbele yako nyuma yangu kwamba muziki sio, sitarajii kustaafu kwani muziki sio kandanda. Watu bado wanapenda. Mchana usiku wananiuliza kazi mpya lini kamanda? Watu wanapenda muziki mzuri, mimi bado nafanya muziki na wahusia kwamba hata kama wako busy kiasi gani, wajaribu kwenda kwenye mitandao kufuatilia. Useme mbona fulani yupo kimya, mfuatilie kama mara mwisho kafanya nyimbo gani na lini. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kama nafanya muziki kama kawaida.
Ingawa pia akili yangu kubwa ipo kwenye upande wa kulinda mazingira na vyanzo vya maji, kwa sababu pia ubongo wangu umenituma kwamba tusipofanya hivi vitu sisi ambao tunafahamika na watu vya kutunza mazingira, maana dunia inakwenda mwishoni. Kwa maana hata watabiri wa zamani walisema kwamba huenda ikatokea vita kubwa ya dunia ya tatu, lakini vita hiyo haitasababishwa na kugombania pesa, mafuta, dhahabu kama tulivyozoea. Itasababishwa kugombania maji. Maji safi yatapotea duniani. Sasa ili mambo haya yasitokee kwa wakati huu au wakati ujao, ni lazima tutunze mazingira na vyanzo vya maji, kitu ambacho mimi ndo nimekisimamia. Kwa hiyo napenda pia wanifuatilie upande huo, ili na wao pia kama mashabiki wangu, kama watu wema, wanisaidie kufanya ibada hiyo. Mimi naamini kutunza mazingira ni ibada.
Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.